Siku kadhaa nyuma niliposti tofauti kati ya processor na IC, na niliweka bayana uwazi kabisa utofauti wake, na nadhani kama mtu ameiangalia video hiyo atakuwa amejua tofauti ya processor na IC. Na nikasema kabisa kwamba kuna matatizo mengine yanakuwa yanaonekana kama ni matatizo ya IC, lakini tatizo linakuwa kwenye processor. Mfano leo nimekuja na mfano huu hapa. Hii TV ukiiwasha kama hivi inachora mstari huu hapa. Huo mstari tunaofahamu kwa jina la mstari wa vertical, na kama hujafahamu basi utakuwa sasa umejua kwamba huo mstari unajulikana kama mstari wa vertical. Na kuna IC ya vertical, nitakuonesha leo IC ya vertical. Hii hapa. Hii ndiyo IC ya vertical. Lakini kwa hii TV kesi yake ni kidogo tofauti kwa sababu haijafa IC ya vertical. Imekufa processor. Nadhani mnaiona processor hii hapo kubwa hiyo imelala hapo, hii hapa. Mmeiona pale processor. So nitaka nionyeshe kwamba inawezekana processor ikafa, shida ambayo inabidi iwe shida ambayo inatakiwa iwe moja kwa moja kwenye IC, lakini inakuwapo shida ipo kwenye processor. Kwa hivyo tu kwa leo.